Bila shaka unasikia kitu kinaitwa VPN au baadhi yetu wanatumia VPN, lakini leo nakuja kukupa concept japo kidogo uelewe kuhusu VPN. VPN ni kitu gani? Huu ni mtandao ambao unakuweka private, yani vitu vyako vinakuwa faragha wewe kama wewe, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuviona vitu vyako. Kwa mfano unatumia public wifi, wifi ya umma, sehemu za kutumia wifi ya umma. Mtu yule mwenye ile wifi akikusudia kupata taarifa za watu wote waliounganisha pale, anaweza kuzipata. Lakini unapounganisha public wifi lakini uka connect na VPN, mtu yule hawezi kupata taarifa zako. Twende kwenye mfano wa kawaida. Mnetoka na marafiki zako mnakwenda sokoni. Hili soko tufanye kama ndiyo YouTube au ndiyo Facebook au ndiyo mtandao mwingine. Mnapopita barabarani mnakwenda sokoni, marafiki zako wengine wanakuona. Hawa watu ambao wanakuona ndio nakupa mfano kama hawa ndio mahackers, ndio wale watu ambao wana hack. Kwa hiyo unapotumia VPN, maana yake wewe unatengeneza njia yako nyingine. Jalia ndio unapita chini ya ardhi, unaibuka sokoni moja kwa moja. Kwa hiyo hapa barabarani hakuna atakaye kuona. Unazama chini ya ardhi, unakwenda mpaka huko. Hiyo ndio concept ya VPN. VPN manake inazuia taarifa zako mtu yoyote asizione wala asijue kitu unachofanya kwenye mtandao wa internet. Sawa, inazuia taarifa zangu. Inazuia kwa kupitia njia gani mpaka inaweza kuzuia nisionekane nafanya kitu gani kwenye mtandao? Inatumia njia tatu. Kwanza ni IP address. IP address ni namba ya kifaa chako. Kila kifaa kina namba yake. Kwa hiyo unapotumia internet bila kutumia VPN, manake we umekwenda moja kwa moja, IP address yako hapa katikati inaweza ikaonekana. Kwa hiyo unapotumia VPN, VPN inaizuia IP address haionekani. Hata kama kuna haka ameingia katikati, hawezi kupata IP address yako, hawezi kupata namba ya kifaa chako, iwe ni simu au ni kompyuta. Kitu cha pili, inafanya encryption. Encryption ni kuzichukua zile data zako na kuzibadilisha au na kuzifungafunga kiasi kwamba mtu hata kama akijaribu kutaka kuzisoma hawezi kusoma, ataona uchawi mtupu tu. Na kitu cha tatu inachofanya, huvunja vipingamizi vya mtandao. Kama kuna mtandao umezuiwa, unapotumia VPN inavunja, unakwenda zako moja kwa moja kwenye mtandao wote hata kama umezuiwa. Mambo hayo matatu ndiyo inafanya VPN. Hiyo ndiyo concept kwa ufupi, nini VPN na namna inavyofanya kazi. Lakini je, VPN ni salama kwa 100%? Ndiyo inafunga data zangu, ndiyo inaficha IP address, ndiyo inaniondolea vikwazo vya mtandao. Je, ni salama? VPN si salama kwa 100% kwa sababu ma VPN yako mengi sana, na tukisema yako mengi sana maanake watu ambao wenye hizi VPN sio watu wote kuwa ni wema. Wengine wana nia nyingine kabisa, hawana nia ya kukinga taarifa zako, hawana nia ya kukulinda usalama wako. Wao wana malengo ya kibiashara. Kivipi? Hizo hizo taarifa zako ambazo wao wamezizuia zisionekane, wanaweza kuzichukua wakaziuza kwenye kampuni za matangazo, ikawa wewe unapokea matangazo tu kwenye simu yako muda wote, muda wote unajiuliza nini? Kumbe hiyo hiyo VPN wao ndio waliochukua taarifa zako wakazipeleka huko. VPN si usalama kwa 100% kwa sababu ziko nyingi, na hao wamiliki wa VPN kila mmoja ana malengo yake. Hii ni Alzenjbary Technology, kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.